Tuko na Double DID Dida kutoka Times FM, mmoja naye pia ametisha sana kwenye baby shower ya Tanasha. Mambo sister?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Dida.
Yes.
Yaani leo umepania. Umekuja na kigauni, baadaye ukavua, ukavaa sijui pullover. Kwa nini?
No, yani acheni umbea. Kilichotokea leo ni kwamba nimekuja na kigauni, lakini kile kigauni watu unajua mimi sipendi maneno, maneno mimi sipendi kwa sababu hata mimi sio mvumilivu wa maneno. Kwa hiyo ilivyotokea nimekuja hapa kile kigauni kiwa kimenibana, nafikiri sasa sijui nilishiba au ilikuwaje. Kwa hiyo sasa nikaona yani kama yani mimi kwanza nimeanza kuchungulia. Nikaona mtu wote, oh, manyonyo matatu, sijui manini nini. Mimi nikasema jamani, kwani shingapi? Duka langu liko wazi. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia boda boda niletee.
Kwa hiyo baada ya kuona comment Instagram ukamtuma boda boda lete gauni.
Sitaki maneno kwa sababu sitaki maneno na mtu. Mimi najijua sina moyo. Umenielewa eh? Unaponichokonoa tu na mimi lazima nikuchokonoe baadaye.
Na ulipovaa na ulipopost walisemaje?
Ah, ndio naona sasa ameniambia sijui la mjomba wangu, hivyo nitakavyokuwa East, watu wa East si unawajua. Kwa hiyo mimi hawajanijalisha.
Kwa hiyo jumla yote juu mpaka chini leo kama kiasi gani imekosti kujumlisha nguo hii ya pili?
Ah, hii nguo hii hapa unayoiona, kuna mdada mmoja anaitwa Anu. Anu, nilitaka nichukue nguo dukani kwangu lakini kuna mdada anaitwa Anu. Imetoka dukani kwake.
Okay.
Hiyo hata sio bei.
So
Sio bei 50,000 tu. 50,000 tu ndugu yangu.
Umetisha sana. Vitu gani vitano ambavyo unapenda kutoka kwa Diamond?
Kwanza Diamond kama Diamond ni mdogo wangu. Sijui kwa wengine lakini mimi naona kama ni mtu ambaye ana adabu zake, ana heshima zake, ananiheshimu. Kingine vitu vitano, mimi napenda tu lifestyle yake kwa sababu ni mtu ambaye anajiamulia maisha yake. Kwa mfano mimi mtu hawezi kunipangia maisha yangu, naishi mimi ninavyotaka. Umenielewa eh? Nitamuogopa babangu na mamangu na Mwenyezi Mungu alileta duniani. Kwa hiyo vitu vingine mimi, ila mimi namuona yuko poa sana.
Wewe ni WCB damu, alafu pamoja ni dadake kabisa Diamond, jinsi ambavyo mnakaa. Unaona utofauti gani kati ya Tanasha na wale wasichana wote wa Diamond waliopita nyuma?
Unajua raha ya mwanamke anaijua mwanaume na raha ya mwanaume anaijua mwanamke. Hakuna utofauti kwa sababu utofauti, yani utofauti wa vipi labda unaozungumzia, sije nikaongea sana.
Au tofauti tu wowote ambao Tanasha yuko tofauti na wengine waliopita, yeah, yani I mean labda Hamisa, Zari na wengine na wengine.
Kila mtu unajua ana mambo yake. Yaani Tanasha na mambo. Mimi Tanasha sio mtu ambaye nimekaa naye sana. Kidogo nishai kukaa sehemu moja na Zari na uona uongeaji wake. Hamisa pia sio mshikaji wangu sana. Kwa hiyo siwezi kuongelea kitu chochote kuhusiana na chochote kuhusiana na wale wanawake zake. Wale wanawake ni yeye mwenyewe anajua yani kwamba Tanasha ana nini, Zari ana nini, Hamisa ana nini. Mimi naona tu kwamba yeye kama anawapenda basi akiwapenda yeye, wengine tu wakina Mfagila Mbumba inabidi nasi tuwapende, utafanyaje?
Okay, kipindi Diamond yuko na Zari tulikuonekana una ushikaji au sijui urafiki au uwifi na Zari. Nakumbuka hata Zanzibar mliwahi kwenda pamoja. Labda Diamond baada ya kuachana na Zari, ule urafiki na ukaribu wa Zari bado upo, labda kuchat like
Hapana, sasa kama yeye mwenyewe yuko naye mimi nakuwa naye, yani si ndio usnitch huo sasa. Sasa mimi naongea nini na Zari sasa kama yeye mwenyewe Diamond hayuko naye? Mimi nataka kumwambia nini Zari?
labda tu urafiki ambao ulikuwa mmeuanzisha ule.
Hapana, hakuwa rafiki yangu, alikuwa kama wifi kama watu wengine. Kwa hiyo ni kama yeye mwenyewe na Zari wameachana, basi mimi sina haja ya kusema kwamba nitataka kujua kwamba Zari anaishi vipi, anafanyaje, au ni maisha yao binafsi.
Diamond alishawahi kukutambulisha labda rasmi kwa Tanasha hivi?
Kunitambulisha mimi naona tu, hata Zari sijawahi kutambulishwa kwamba huyu ni nani, lakini mimi nawaona yani kama hapa nilivyokuja na mimi najua kwamba yuko na Tanasha kama watu wengine wanavyokuwa nao. Kwa hiyo mimi sitaki kujua zaidi maisha yake.
Tunamuona Samira amekuwa sana. Labda tunatamani kuja na sisi kwenye baby shower ya Dida.
Sana.
Labda tutege baby shower ya kwako ya mtoto mwingine.
Ya, baby shower ya nini tena? Ya mtoto mwingine? Nazana nani mimi jamani, saa hizi mbona asubuhi? Bado kwanza kidogo.
Bado kidogo.
Ila nitazaa.
Au sio?
Yuko mtu ambaye nitazaa naye.
Hapa kati kidogo kulikuwa kuna misunderstanding ambazo zilikuwa zinaendelea.
Kuhusu nini?
Kulikuwa kuna mambo ya miamala, ulikuwa kama una sintomfahamu na Dr. Kumbuka, kwa sababu kulikuwa kuna issue ambayo inaongelewa katika kipindi chako kwamba alikula hela sijui nini, mwisho wa siku tukaona amezirudisha na tukajua kwamba ni yeye. Je, ushikaji wako na Kumbuka sasa hivi upoje?
Kumbuka sio mshikaji wangu.
Kumbuka nani?
Alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Yes, na mimi ndo nilomleta Times FM. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia sana. Alishatoka, maisha yanaendelea.
Ile miamala ilirudi fresh, viwanja kila kitu poa.
Nafikiri uliona, ulirudi tu mwamala, haina shida. Yeah. Ulirudi tu. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia sana yani.
Dida, yaani mtu akikuona, yaani dada fulani hivi wa mbele, dada fulani hivi mzungu, lakini akisikia sauti yako kwenye kipindi ni unachamba bala.
Hivi kwa nini? Yaani natamani kujua yani. Yaani ulivyo na unachofanya ni tofauti.
Yeah, mimi labda hiki niseme tu ni kipaji. Mimi kiukweli kabisa labda kama watu hawajui historia yangu. Mi kwanza sisikilizi taarabu. Mi ukija nyumbani kwangu, ukija kwenye gari yangu, maisha yangu, mi sio mpenda taarabu. Bali kile ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ndo ninacho. Umenielewa? Na nikikunyonyoa na kunyonyoa kweli, yani mpaka uwezi kuamini kama ni Dida. Lakini mimi nikiwa hivi kama mimi, yani nakuwa niko cool, maisha yangu ni mzungu wa kutosha kabisa. Ila nikiwa kwenye sekta yangu, afu ukiingia kwenye 18 zangu, mbona utafurahi na show?
Labda kawaida, yani hivi kawaida mtu kakuzingua hivi. Una mpole au mchambole ule?
Sijai kuzinguliwa ujue. Yaani kwanza mtu anakuja kunizingua mimi naye ajipange kidogo. Ananizingua kwa kitu gani? Kwa sababu mimi na yeye wala hatufanani. Watu wawili tofauti, hatukutani kwenye kikao wala hatukutani baa. Yeah, kwa hiyo mimi unanizingua ni kwa sababu zipi yani?
Okay. Dida, yani Instagram kwako ni comment, mtu akicomment yani ikikukwaza tu umejibu.
Yeah, muhimu, muhimu yani.
Ikienda tu umebandika. Kwa nini?
Ili naye kidogo afurahi. Maana anavyonifurahisha na mimi kidogo nimfurahishe. Raha ya mjini kufurahishana ndugu yangu.
Kitu gani upendi Instagram? Yaani ukipendi?
Mimi sipendi sana sana mtu kufuatilia maisha ya watu. Yaani mtu anayefuatilia maisha ya watu, anataka fulani kujua anafanya nini. Utataka kujua mpaka mtu atakufa lini ujue. Yaani mimi sipendi tu, yani mwache mtu aishi maisha yake, mwache mtu afanye maisha yake, mwache mtu aishi vile anavyotaka yeye. Usinipangie maisha yangu kwa sababu mimi naweza kujipangia mwenyewe. Wewe ujifanye wewe remote ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi sipendi tu yale mambo ya kufuatiliana, sijui fulani kafanya hivi. Ndo lakini sitaki ni waambie kwamba wasifuatilie kwa sababu ndio kula yao, wengine ndio inawapa matangazo, wengine ndio inawasaidia familia zao zinaenda, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia kazi ya mtu mwingine kwa sababu na wanaiweza. Na wanaiweza haswa.
Haya, cha mwisho tu nilikwambia kama tutegemee lini na sisi kufurahia baby shower yako. Labda hiyo baby shower itayokuja, yeah, itakuwa katika ndoa au itakuwa tu
Mazito. Au umesikia labda kuna nyepesi nyepesi nina shemeji yako, manake mambo ya baby shower hujamjua shemeji yako tena.
shemeji, najua hayupo, huwezi kukosa shemeji yani.
Basi inshallah siku yoyote tu.
Itakuwa siku yoyote kwenye ndoa au itakuwa nje?
Maana hapa kwangu homoni zimebalance.
Lazima nizibewala
Homoni yani imebalance haswa, kwa hiyo muda wote tu.
Dude lilamshika.
Kabisa, sina tabu kuhusiana na swala la uzazi. Hapa hebo zimekaa.
Basi mbili kushukuru kwa time yako. Au una nini cha kuongea cha mwisho?
Nina cha kuongea ndugu yangu, nitakuja kudanganya na kusema umbea. Na mimi si uwezi mjini.
Thanks.
Asante.